Majirani wanawasema hawa watoto fulani wanafanya nini mjini? Hawa watoto fulani wananiita wana kazi, mbona hawafanyi chochote hapa? Leo Mungu anapita hapa nyumbani, leo Mungu anapita hapa nyumbani, leo Mungu anapita hapa nyumbani. Na apite, na apite kama kwa Daudi, na apite, na apite, na apite, na apite kwa jina la Yesu. Apite, apite, apite. Ana watoto wanakaa mjini. Lakini watoto wengine wanapoteseka, wanapopita kwenye mapito, wanapopita kwenye mikosi na laana, wanashabikia wenyewe. Hata wenyewe wanatamani kurudi kijijini, wanatamani waelekee kijijini, wanatamani warudi kijijini, lakini wanafikiri wana baraka, wana mali, wana maisha mazuri. Ninaita power, ninaita power, ninaita power, ninaita power, ninaita power leo. Nawasafisha hiyo mikono, nawasafisha hiyo mikono, nawasafisha hiyo mikono, nawasafisha hiyo mikono. Kumbe unakaa na watu waliokataliwa, unapita na watu waliokataliwa, ndio maana baraka haziji. Unakaa na mtu ambaye Mungu hataki kumwona, unakaa na mtu ambaye Mungu hataki kumgusa, hataki kumgusa, hataki kumgusa. Bwana. Majoso, nipunguzie kinanda, nipunguzie kinanda. Tulieni, tulieni kwanza, tulieni. Kama hapa katikati kuna watu niko nao, mlitukana na majirani zenu, majirani zenu wanawatukana, ndugu zenu wanawatukana, wanawasema vibaya majirani, watu wa kijiji chako. Hata mkienda nyumbani wanawazomea, wanawaona nyie takataka tu. Mko hapa, mko hapa, mko hapa, mko hapa, mko hapa. Saa ya Bwana imefika. Ninatamka utajiri wa kipekee katika jina la Yesu Kristo. Wapokee, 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 wapokee. Utajiri wakupatie, wakupatie. Bwana alikupatia mimi. Bwana Mungu wakupatie, pokea utajiri kwa jina la Yesu. Yesu wape, Yesu wape, Yesu wape, Yesu wape kitu. Pokea hiyo baraka kubwa, pokea mafuta. Majeshi, simama. Sijui kwa nini wingu linapita hapa. Simama. Watoto, nyosheni mikono juu. Nyosheni mikono juu. Funika macho. Ukiwa umenyosha mkono wako juu, ipo nguvu ya Bwana. Na kuna mtu anapeleka nyumbani kwake sahihi. Anaangalia pale nyumbani kwake tunapoongea. Yaani anaona yale manyumba pale. Anaona yale manyumba, anaona ile nyumba yangu. Anaona ile nyumba ya udongo pale. Haya, Bwana piga greda. Bwana piga greda hiyo nyumba. Bwana ondoa hapo. Yesu ondoa, ondoa, ondoa. Ondoa hiyo nyumba hapo Bwana. Ondoa, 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 ondoa. Ondoa, ondoa kabisa. Ondoa, ondoa. Yesu. Nipeni mikono yenu. Nipeni sadaka yenu. Nipeni sadaka yenu. Nipeni sadaka yenu. Nioteshe kwa Bwana. Nipeni sadaka. Najenga pale kwenu sahihi. Najenga pale nyumba sahihi. Kimbia. Kimbia wa kwanza. Kimbia wa kwanza. Wa kwanza sahihi. Pokea nguvu, pokea nguvu. Huyo, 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 huyo. Pokea nyumba kwa jina la Yesu. Pokea nyumba hiyo. Pokea nyumba hiyo. Hiyo nyumba iende kwako kwa jina la Yesu. Hiyo nyumba iende kwako kwa jina la Yesu. Hiyo nyumba iende kwa baba yako. Iende kwa nyumbani kwenu. Hiyo nyumba iende. Hiyo nyumba iende.
Ninaamuru saa hizi ziingie pale, ziingie pale, ziingie pale, ziingie pale, ziingie pale, ziingie pale, ziingie pale kwenye nyumba. Yesu, fungulia wazazi wa neema, fungua neema kwa ajili yake, fungua neema kwa ajili yake. Roho inayoharibu hasara.
Nyie watoto mlioko hapa, kama babako anapata hasara kwenye jambo lolote, unajua babako anapataga hasara, njoo. Njoo nishika hapa. Yesu, roho ya ufilisi, roho inayochukua jina walionunua, roho ya ufilisi,
Roho ufilisi, roho ufilisi, roho ufilisi, roho ufilisi, roho ufilisi, roho ufilisi kwa jina la Yesu. Hiyo roho iondolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Hii vitu mbona sio rahisi?
Piga kelele, sema roho ufilisi, roho ya ufilisi, iachie mali.
Hawa watoto hapa wazazi wao wanaweza kupata pesa, wanaweza. Wewe mtoto, njoo, simama. Hebu weka mkono hapa hivi. Sema babangu, toka huko kwa Misri. Toka huko nakopatia hasara. Toka huko nakopatia hasara. Baba toka. Baba toka. Baba toka. Baba toka. Baba toka. Baba toka. Baba toka.
Huyo babake huyo hapo. Huyo hapa anakuja. Huyo hapa analetwa. Huyo analetwa, analetwa na uchumi. Analetwa na fedha. Analetwa na mali. Roho ya hasara kazini. Roho ya hasara nyumbani. Roho ya hasara kwenye maisha. Na kuvua, na kuvua, na kuvua kwa wiki, na kuvua kwa wiki, na kuvua katika jina la Yesu. Naifuta hiyo roho kuanzia sasa. Ifie mbali kwa jina la Yesu.
Hebu pigie Yesu makofi. Unaweza mkaenda mkakaa. Biblia. Nyie ambao mjatoa sadaka msitoe tena. Kama kuna mtu anasikia kusema naitoa sadaka yangu. Kwa kama unasikia ndani naitoa. Msiweke hapo. Nipe sadaka. Ambao unasema natamani mimi nitoe. Kumbatie huyo. Utakubariki. Unaona mkono. Unaona mkono. Ah, mweke huko. Hivi kwenye bega. Kwenye bega. Unaona mkono. Hivi. Ah, haujakaa vizuri. Kumbatie kabisa kwenye bega. Hivyo. Hivyo. Unajua kwa nini unafanya hivi? Ndio kwa nini unafanya hivi? Hauna uwezo. Kile mawasiliano. Hiyo ni mawasiliano. Hiyo ni mawasiliano. Hiyo ni mawasiliano. Pokea viatu. Pokea viatu. Pokea viatu. Pokea viatu. Pokea viatu.
Pokea viatu kwa jina la Yesu. Viatu vya kuelekea kwenye nyumba. Watavua viatu, watavua viatu, watavua viatu sahihi, watakuvulia viatu pale mlangoni. Hawataingia. Pokea, pokea viatu, pokea viatu, pokea viatu, pokea viatu. Nakupa viatu mara moja, pokea, pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea, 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 pokea. Piga Yesu makofi kwa kwenye viti katika jina la Yesu. Hiyo viatu, kila mtu aseme napokea viatu, napokea viatu.
Nipe. Patie. Nipatie. Leta sadaka wewe pale. Mbebeni mtoe. Pigeni Yesu makofi kwa ajili yake. Au sio makofi ya mtu anayebarikiwa, pigia Yesu makofi kabisa. Yesu makofi kabisa. Inua mkono mkono. Sema ile ni nyoka ya shaba. Sema kwa sauti. Imeze vinyoka vidogo vidogo pale nyumbani.
Kuuzwa. Huyu anatakiwa atoe nyama fulani hivi. Hiyo nyama itoke tumboni. Ndio inakunikisha. Inatoka. Unatoa hiyo nyama. Unaitapika. Haya. Toka. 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 Leta kile kidogo. Leta. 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 Yesu makofi kwa ajili yake. Toa vyote kwa jina la Yesu Kristo. Sema na vya kwangu vitoke. Piga kelele hiyo. Sema na vifungo vitoke. Toka vyote kwa jina la Yesu. Nilisema mtachia hiyo nyumba. Nilisema mtakaa hapa kwenye barabara. Nilisema nyumba itajengwa hapa. Nilisema mume wake atakuwa ni mtu wa barabarani tu. Namuingiza kwenye hela, namrusha kwenye hela, namrusha kwenye hela. Pokea uchumi, pokea uchumi kwa uliko, pokea kwa jina la Yesu. Naona nyumba nzuri yenye rangi ya karoti kwa mtoto. Pigia Yesu makofi kwa ajili. Dada mmejenga nyumba gani ya namna gani? Nyumba yenu ni ya namna gani? Tofali tu. Haisha. Naona ikiwa na rangi ya karoti hiyo nyumba. Ninakupa upako sasa wa kwenda kuikamilisha ile nyumba bila mkopo wa aina yoyote, bila kuazima, bila kuuza kitu. Twende. Yes, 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 yes. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Usipambane naye, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, jina la Yesu Kristo. Huyu dada mwakani atakuwa ushuhuda mkubwa. Kuanzia mwezi wa 7 tarehe 3 wataanza kufanyia kazi. Ungepiga makofi kama unataka. Uwe makini kutunza hiyo tarehe. Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu ndio mtaikumbuka. Hamtauza kitu, hamtachukua mkopo. Bwana anaruhusu kazi ya mikono yenu ibarikiwe. Mtumishi wako utatafuta beberu. Amen. Beberu utalileta mbele za watu. Beberu ni ndafu, ni meza, yani Mungu anaandaa meza machoni pa maadui zako. Likifikishwa mbele za Bwana hivi, ile nyumba baba utaijenga. Ufanye haraka kuchota zile baraka. Kuna mtu anaenda kuinuliwa kwenu, akute umeshaanza. Nyosha mkono kwa Bwana. Nyosha. Mshangaa wewe, nyosha mkono. Semeni kupitia huyu. Sema kwa sauti. Ule mji utajengwa kabla wengine hawajaanza. Tunaruhusu milango ya baraka ifunguliwe saa hii, tukaone msingi ukianza saa hii. Nimekupa mbegu fulani ambayo ndio mbegu iliyoniinua mimi.
Bwana amenisemesha ikupe na Mungu. Nenda kaanze. Kuna mtu anainuka pale nyumbani. Na niangalia tunaongea. Kuna mtu atainuka mwaka huu pale. Yule mtu akutu umeshaanza. Yaani wewe utaenda kuwa jiwe kula pembe pale. Yaani hata kama ni room mbili ziweke pale, lakini ni block. Yeye akija avute self basi, avute kingine. Ila wewe ni msingi. Wewe ni jiwe kuu la hiyo nyumba. Wengine watakusindikiza, wewe utakuwa kichwa pale. Wangapi wanaamini inawezekana?
Wangapi wanaamini inawezekana?
Kuna watu fulani ambao nakuwa kama unabii tu au ujumbe. Kuna watu fulani wanakubeza, wako pale nyumbani, ila kupitia wewe watakuabudu,
Kupitia matamko ya leo watakufanya kama Mungu kwao. Ni maneno Mungu alimwambia Isaya. Mungu alimwambia Isaya, wataingia kwako kwa kuomba msaada, yaani wataomba kibali cha kukanyaga kwako. Na leo
watamwabudu. Hamtaki? Hamtaki? Mwaka huu watamwabudu. Kama kuna mtu anaamini hiyo siku itatokea, fanyie hivi. Nenda kaanze hicho kitu. Mpelekee Bwana, nimekuambia beberu kabisa. Usipeleke beberu ndogo ya heshima. Ile ni ndafu, itakuketisha hapo. Alafu shaketi pale, utalishwa hiyo keki. Piga makofi kama unataka. Kila mtu anayetaka wakamwabudu kwake, kama unataka kuabudiwa huko kwako, sema naitwa Daudi. Wamenipeleka porini, lakini Samueli ananiita, ananipaka mafuta. Mimi ni Samuel kwako leo. Wewe sio Samuel, mimi ndio Samuel. Amen. Nataka nikupake mafuta. Amen. Daudi toka porini, njoo kuniliko. Leta kikombe chako nikupakie mafuta. Leta kikombe nikuwekee mafuta. Kikombe ni sadaka. Leta sadaka yako nikuwekee mafuta. Inyoshe juu. Alafu sadaka usikunje. Ifungue hivi. Hicho ni kikombe hicho. Na nakuapia kwa Mungu niliye naye leo, na kutoa porini, na kuheshimisha mbele za hawa watu wanaokukataa, hawa wanaokuchukia, hawa wanaokuona wewe ni mbwa, wewe ni takataka, huna maana, sijui nini. Leo nakuita kwa jina la Yesu. Ishike sadaka, nimekuomba usikunje, iwe imenyooka.
na kutoa.
Nyosha juu. Sema Bwana, hichi ni kikombe. Nimeshika kikombe hakina mafuta. Naomba mafuta ya hichi kikombe. Ongea sasa, omba kama unaniomba. Ndio.
Sema hiki ni kikombe, nimeitwa na Samuel, ameniambia. Baba yangu hajaniita, mama yangu hajaniita, wazazi wangu hajaniita, Samuel ameniita.
Nina kikombe. Nikipokea hicho kikombe leo ikatokea, sio bahati mbaya, ghafla utashangaa hicho kikombe kinafurika. Funika macho. Uko umeshika kikombe, hiyo mikono itasikia ladha fulani. Kuna mtu kwenye kiti kule, kuna mtu huku mbele sijui ameshika hicho kikombe kwa imani. Kitajaa. Kipimo kimacho kitajaa hivyo hivyo.
Nyumba inarudi. Chukua ufunguo wako, chukua ufunguo wako, chukua ufunguo wako. Hiyo, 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 hiyo. Ni nani Bwana? Ni nani Bwana? Ni nani Bwana? Ni nani Bwana? Hiyo, hiyo.
Nyumba inakuja na vitasa vya shaba vinavyoonekana kwenye hiyo nyumba hiyo hapa. Ndio hiyo hapo, ndio hiyo hapo, ndio hiyo hapo, ndio hiyo hapo. Ndio hiyo hapo, nyumba inarudi. Hiyo nyumba inarudi. Hiyo nyumba inarudi. Hiyo nyumba ambayo ilikuwa haijaisha inarudi katika jina la Yesu. Hiyo nyumba iliyochukuliwa kabla haijamiliki.
Anza kulipa wewe. Kama ulishika nyumba alafu nyumba ikapotea, anza kulipa. Kama unajua ulijenga nyumba haijaisha. Ah, good, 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 good,
good, good, good. Hiyo nyumba irudi. Hiyo nyumba irudi. Hiyo nyumba irudi. Irejeshe, irejeshe, irejeshe. Hiyo nyumba inakuja. Hiyo nyumba. Ukiwa na mtoto alikuomba nyumba, usimpe mapito. Mtoto alikuomba nyumba, asilale jangwani. Pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba. Pokea nyumba. Irudi kwenye shida. Kwa jina la Yesu.
Moyo wangu nina haja na wewe,
Nina haja na wewe,
moyo
moyo wangu una haja na wewe, una haja na wewe, una haja na wewe,
moyo, moyo,
moyo wangu una haja na wewe, una haja na wewe,
yes, Yesu,
una haja na wewe.
Na fedha hizi zina haja na wewe, zina haja na wewe, zina haja na wewe. Sadaka zetu ni nyumba zetu, zina haja na sisi, tuna haja na nyumba. Manyanyaso yatosha Bwana, nina haja na nyumba yetu, nina haja na nyumba. Moyo, moyo,
moyo wangu una haja na wewe,
maanisha
una haja na wewe,
yes,
una haja na wewe.
Kama kuna mtu hapa ulishe kusema sitajenga mjini, sitaki nyumba mjini, futa yale maneno, alafu usiseme sadaka yako kaifikie pale mlangoni, gusa kwenye mlango wa kuingilia, huo mlango wa kanisa, futa hapo sadaka hivi, futa, futa tena, futa tena. Kama unajua ulishafikiria mabaya mji wako, futa, peleka sadaka, futa, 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 futa mlango. Yeye ni mlango, mlango, mlango. Fungua mlango, fungua mlango. Yes. Sasa kwa umefuta hivyo, nyosha sadaka yako hivi. Mpe Bwana dola zake hivi. Usibishe, ijitahidi sadaka yako ipite wengine juu na hivi. Yes. Sasa hiyo sadaka inaigeuza iwe mlango. Sasa mkono wako mzito. Kwa mkono. Sasa mwenye imani atapokea hapo hapo. Sitaki kuchukua sadaka isiyozaa matunda. Mwenye imani pokea. Mwenye imani pokea. Mwenye imani pokea. Kile kiwanja chako hicho. Naona Mafundi wanachimba msingi.
Hao mafundi na ufanikiwe, na ufanikiwe kwako, na ufanikiwe kwako. Waanze kazi, mawe yanapangwa, matofali yanaletwa. Oh, come on, come on, come on, come on, come on. Pokea, pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba. Hapa nyumbani, hapa nyumbani mafundi wanapigiwa, wanafanya kazi leo kwako. Hawaendi mahali leo. Unasimamia mafundi, unasimamia mafundi, unasimamia mafundi, unasimamia mafundi.
Ilete. Nataka nikuketisha. Leta. Leta moja moja. Usishindane. Leta. Sasa ukiwa unaniletea hiyo sadaka, sema napokea ufunguo katika jina la Yesu. Sababu nimeingia mlango wa mbele, natokea mlango wa nyuma. Pita hivi. Tokea mlango, pita kule. Pita hivi. Pita hivi. Pita hivi. Pita hivi. Jamani, jamani, jamani. Hiyo sadaka inakukataa. Iko kifuani kwako. Mungu unajua. Mungu unajua huyu mtu. Ile kiwanja kijengeke. Hebu kakae pale kwenye ile ngazi. Nenda kule. Kaa kwenye ngazi kwa ajili ya kutokea kule. Kaa kule. Hapo, kaa hapo kwenye ngazi. Kaa kwenye ngazi hizi. Hivyo. Uko umekaa hivyo. Hebu fanya kama vile unapika nyumbani kwako. Fanya kama unapika. Alafu hizo sadaka nyingine zibebe. Beba hizo sadaka nyingine. Alafu ona ulivyobarikiwa. Ziangalie hizo sadaka. Wewe ziangalie. Ziangalie. Hapo kwenye sadaka lazima kuna mtu aliyebarikiwa. Aliyeweka sadaka hapo. Aliyeweka sadaka hapo yupo. Yupo mtu aliyebarikiwa. Na kuunganisha na hiyo sadaka iliyobarikiwa hapo katika jina, pokea. Pokea hiyo sadaka. Hiyo sadaka. Hiyo sadaka. Hiyo sadaka. Hiyo sadaka ikukute kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka yako iweke hapo. Aiweke hapo chini. Nyanyuka. Sema natokea mlango wa nyuma. Ubarikiwe na Yesu. Makofi kwake. Iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Nyumba ya milango kadhaa itokee kwako katika jina la Yesu. Itokee kwako katika jina la Yesu. Itokee kwako katika jina la Yesu. Njoo. Mama yako mtoto kwa wapi? Madevi kwa wapi? Chukua hiyo hela. Kaletea kitu chochote dukani. Kimbia. Unataka uwe nani? Unataka nani? Mwanasheria. Unayo chochote? Nataka kuwa mwanasheria. Hebu sema pale. Kama kuna mtu yote anataka mtoto wake awe msomi wa kitu fulani, kasema pale. Mzazi yote anataka mtoto wake awe mtu fulani duniani, sema pale. Hivyo. Pia pale. Nenda pale. Nenda pale. Nenda. Brian. Hivyo. Nyosha mikono yenu juu. Sasa sijawaita. Sinaona mimi sio madhabahu. Huyo aliyesema ingieni hapo ndio naongea naye. Huyo ndiye Mungu. Huyo ndiye Mungu. Mwe makini, mtapokea nguvu iliyozidi. Hiyo nguvu ni Mungu anahudumia, sio mchungaji. Sio mchungaji. Mchungaji hayupo, yuko pembeni. Nyie ndio mmemfuata Mungu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Na ulipata, na ulipata.
Na ulipate.
Ulichokiendea ukipate, ulichokiendea hapa, shuhudiwa na Bwana. Upokee, upokee, upokee. Huyo, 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 huyo anapewa kitu, wanapewa kitu hapa, wanapewa kitu pale, wanapewa majibu pale. Pokea majibu pale, pokea majibu yako, pokea majibu yako,
Yapokee, yapokee. Yesu wahudumie, wahudumie. Mama mchungaji, nenda kanitafutie shilingi 10,000. Leteni shilingi. Leteni shilingi 10,000. Nipe mkono. Kimbia. Masaa. Lete 1,000. Lete. Lete. Sema sana mwanangu.
Sara mwanangu,
Utaenda kukutana na dunia.
utaenda kukutana na dunia.
Kila mahali penye heshima.
Kila mahali penye heshima.
Uingie, utuheshimishe, utujulishe dunia ya kwamba sisi ni watu wakuu, tukomboe tukiwa wote katika jina la Yesu.
uingie, utuheshimishe, utujulishe dunia kwamba sisi ni watu wakuu, tukomboe tukiwa wote Katika jina Ninapanda mbegu yote.
Ninapanda mbegu yote. Pokea Yesu mbegu, pokea Yesu mbegu, pokea Yesu mbegu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kabisa.
Yes. Mchungaji, nikikwambia nikupe kitu duniani unataka nini?
Watoto wangu wawe watu wakubwa.
Watoto wa watu wakubwa. Natamkia maneno katika jina la Yesu. Pokea. Pokea utukufu wa hali ya juu. Pokea utukufu wa hali ya juu. Huo.
Ninaruhusu utukufu uje kwako. Pokea katika jina la Yesu. Yale maneno uliyoyatamka, na ipokee hiyo sadaka. Naruhusu hiyo sadaka ivune vitu, ivune vitu, ivune vitu, ivune vitu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Ipokee katika jina la Yesu. Nataka maneno yako yaishi. Mama yake, nisaidie kugusa mama hapo. Huyo. Hebu shikaneni na hiyo hela. Na wewe shika hiyo hela. Mume wako dada anaenda kuwa mtu mkubwa, mume wake huyo. Ni mume wake, sio huyo. Ni mume wake atakuwa tajiri, mume wake atamvusha vitu vingi, mume wake atasaidia mpaka wazazi wake, atawasaidia, atawasaidia. Haya, mama yake pokea nguvu ya ushindi.
Mama, pokea kitu kizito. Jesus.
Pigieni mama yake makofi dada huyo. Dada wa mwisho kabisa, yule mtoto wa mwisho kule. Njoo. Njoo. Ukishatoa unaenda. Nenda kule kwenye kiti. Nenda kaniletee mtu yote unayetaka. Mtu mzima yote kamshike mkono mleta. Mtu mzima yote. Dada njoo. Yule akaniletee mtu. Simama. Fungue. Fungue. Mpe yule mtoto soda alafu mwambie mtoto aletee. Sasa unajua mama yako amekupa nini? Ni ile ada aliyokusomesha nayo. Ile ada sasa unanipa sadaka ya kwanza ya maisha yako. Yaani hiyo ada unanipa. Alafu mimi nikiinywa tu, nikimeza tu, utakuwa na vitu vya kuwapa wazazi wako. Uko tayari kunipa? Nipe. Niyo soda. Nyosha mkono juu. Sema Bwana asante kwa mshahara. Sema tena. Nimetoa limbuko.
Kwa mamangu nimetoa madhabahuni mshahara wa kwanza, ule ni mshahara kwako. Ile ladha naomba na mimi nione, naomba nione. Haya, pokea ladha, pokea ladha mshahara, pokea ladha mshahara, kazi nzuri.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea hapo kwa jina la Yesu Kristo.
Nyie mlikuwa mnamshika, njoo nyie mnamshika mtoto, nyosha mkono wako kwako. Nawapa miujiza kushtukiza katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni miujiza ambayo imejificha ije
Iwakimbilie katika jina. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea wiki ya baraka, wiki ya mafanikio, wiki ya ushindi. Pokea, pokea, pokea hivyo hivyo. Hivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo, wasaidie, wasaidie. Wasaidie wasipate shida. Pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iwe kwako, pokea kwa jina la Yesu.
Nyanyukeni na nguvu hizo hizo, mbebeni ule mtoto, mpelekeni mwenyekiti. Nyosheni mikono juu wote, nyosheni mikono juu. Sema watoto wangu watakuwa maarufu. Sema naunganisha matamko haya.
Piga kelele, sema naunganisha matamko haya. Dunia iwasikie watoto wangu.
Watoto wangu watakuwa juu. Sema nimeketishwa hapa juu, nashuka na baraka. Nendeni na baraka zenu. Alipeni sadaka ambayo mjanipa. Lete. Nilikwambiaje mama njoo? Fungue. Nyosha. Hivi. Shika hivi. Kuanzia sasa. Naomba baraka ya siri. Watu wasisikie. Watu wasisikie. Bwana ni ya siri. Ingia rika mashekete reke maseketapa. Kama maisha likufunike katika jina la Yesu. Dunia haijamsikia Bwana, anga haijamsikia. Nafuta na baraka hii katika jina la Yesu. Kuanzia sasa tunaomba Mathayo tenda kukusanya mafanikio. Haleluya. Asante Yesu. Barikiwa na Bwana. Njoo. Simama pale. Nenda chini, nenda chini kabisa. Nenda mpaka chini. Nenda mpaka chini. Nenda mpaka chini. Nyosha mkono hapo. Nyosha mkono hapa juu. Na kufuta viatu vya mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo mauti itoke kwako kwenye hiyo nyumba. Hakuna jeneza, hakuna msiba, hakuna balaa.
Sai! Toka! Toka nje! Toka! Hivyo viatu hapana! Hivyo viatu hapana! Kanisa, nyosha mkono hapa. Kuna viatu amepewa hapa. Hivi viatu anasubiri vitokee. Hatuvipokei, hatuvipokei, hatuvipokei. Na mpiga toka nje. Kuna adui yako avunjike. Avunjike. Avunjike.
Mama njoo. Nibebe mtoto. Tafuta mtoto wa kike mbele. Mtoto wa kike wote. Mbele. Njoo. Hamuite mtoto wako. Anaitwa nani? Mwambie wewe shetani. Haufi. Haufi. Wewe mwambie utasikia nguvu zinashuka. Wewe mwambie. Mkemee. Kemea mauti. Kemea tena. Kemea, kemea. Kemea kabisa. Vunja. Kataa. Jina la Yesu.
Haufi sikudhani, haufi, haufi kwa jina la Yesu, haufi sikudhani, haufi sikudhani, haufi.
Ufi. Anyosha mkono wa kulia juu. Amebeba Suzani. Amone akiwa na raha. Amone akiwa majukumu.
Mazishi inafutwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Mzuie asianguke, mzuie, upatie kwa nyuma, upatie kwa nyuma. Yes, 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 yes. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea uhai watoto wake kwa jina la Yesu. Na asiteseke tena huyo mtoto au hai. Makofi kwa Yesu Kristo. Natamka katika jina la Yesu, ikaishi milele, matamko yote yakatokee katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu. Mungu, ninaomba vitasa,
Ninaomba hizo nyumba zote, ninaomba nafasi kwenye familia yake, awe na nyumba mjini, awe na nyumba vijijini, katika jina la Yesu Kristo.
Iwe mzee, maadui zako watazima macho katika jina la Yesu. Hebu shika sadaka, wapige, pige kwa sauti, sema na wapasua macho, hamtaleta uchawi wala uganga kwenye nyumba yangu wala kwenye uzao wangu.
Piga na wapasua macho, hamtaleta uchawi wala uganga kwenye nyumba yangu wala kwenye uzao wangu.
Nyumba yangu ni ya wasomi na wafanyakazi wa mishahara mikubwa, na mji ulioheshimika kuliko miji yote.
Nyumba yangu ni ya wasomi na wafanyakazi mishahara mikubwa na mji ulioheshimika kuliko miji yote.
Siwandete Kirani.
Siwandeti Kiranya.
Amen. Barikiwe na Bwana. Amen. Wewe tayari Mungu ameshakubariki. Sema kuanzia sasa mimi nasubiri tu. Amina. Nikikwambia hela ufanyie kitu kwangu ungenipa nini? Nikikwambia kanunulie kitu ungeninunulia nini? Nikikwambia leo nataka unipikie chakula ungenipikia nini? Ndizi. Misilaki. Pilau. Mpaka siku ya sherehe. Wali. Mpelekee mchungaji fedha. Mwambie mchungaji kampikie mchungaji wali. Mungu akupe haja ya moyo wako kuanzia sasa. Majumba ya sasa